Wadda'aka rabbuka wama qala, tambua kwamba Mola wako hajakuchukia wala hajakutupa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akumbazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba wewe hujatupwa na Mola wako wala Mola wako hajakuchukia. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, tambua kwamba huko mbeleni akhira ni bora zaidi kuliko hapa duniani, ni bora zaidi katika hii hali uliyoko. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na hakika Mola wako atakupatia mazuri huko mbeleni, ukasikia raha ukaridhia. Alam yajidka yatiman faawa, Mwenyezi Mungu amkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahwali alizokuwa nazo kabla ya kufikiwa na haya. Alam yajidka yatiman faawa, hatujakupata kwamba wewe ni yatima tukakuleta karibu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sote tutambua kwamba alipokuwa mdogo mamake amefariki, alipokuwa ndani ya tumboni mwa mamake babake amefariki, alipokuwa na miaka 8 babu yake amefariki, alipokuwa na miaka 40 ammi yake amefariki, mke wake amefariki. Hii yote hii ni ahwali za huzuni, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia alam yajidka yatiman faawa, kwani Mola wako hajakupata kwamba wewe ni yatima akakuleta karibu. Hakika mayatima ndio wanajua ni nini haswa kuwa na wazazi. Wawajadaka dhalan fahada, na tukakupata kwamba unatafuta uongofu tukakuongoza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa haridhiki na ahwali ambazo kwamba walikuwa nao watu wake Makureishi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa ashamhifadhi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kujitenga na watu wake kwenda katika gharu Hira, kwenda kufanya ibada huko. Ndio Mwenyezi Mungu akamuongoza, akampatia wahi, akamfanya nabiyul mursal. Wawajadaka ailan faaghna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumekupata kwamba wewe ni fakiri, tukakupatia ukwasi mali, tukakufanya tajiri. Yote haya aonyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Mola wako bado hajakutupa, sio ona amekutoa mbali pale ulipokuwa wewe mpaka akakuleta hapo ulipo. Natambua kwamba ma wada'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako bado hajakuchukia, Mola wako bado hajakutupa. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahwali aliyokuwa nayo, bado apatiwa maamrisho na Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mtu yoyote ambaye yuko katika dhiki atambue kwamba kuna mtu aliyekuwa na dhiki zaidi ya yeye. Kuna mtu ambaye alikuwa ako katika shida, kuna mtu alikuwa ni yatima, kuna mtu alikuwa ni maskini, kuna mtu alikuwa anatafuta uongofu. Na hizi ndio ahwali za wanadamu tu. Ima mtu atakuwa kwenye shida ya hana watu ambao kwamba wako karibu na yeye, ima atakuwa anatafuta utajiri, ima atakuwa anatafuta uongofu. Basi katika ahwali zote hizi tambua kwamba kuna mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizipitia, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako hajakutupa wala hajakuchukia. Kwa hiyo maashara alahibba, tutambue kwamba sisi tuko katika neema, hatujapitia ahwali alizopitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye sisi tumfuata, ambaye sisi tuchukua haja kwake. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wewe ahwali zote hizo ulizopitia, Mola amekuleta hapa karibu, sasa bado wewe kufanya kazi. Na wewe ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tukiwa katika ahwali yoyote ambayo kwamba ni ngumu, tumepitia maisha dhiki, tutambue kwamba hakuna kulala, ni kunyanyuka kufanya kazi zaidi ili Mwenyezi Mungu akuridhie zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa, akikujilia maskini mpe au mpatie maneno mazuri. Fakiri akikujilia yatima mpe, mweke karibu. Kisha kuna neema nyingi amekupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria ni neema gani amekupatia Allah? Hadith, zizungumzie sote hapo. Tuko na neema kubwa kubwa, alhamdulillah. Hii ni furaha. Kwa nini sisi Waislamu? Kwa nini sisi tunapumua? Kwa nini sisi tuko na fursa ya kufanya ibada? Kwa nini sisi ni wazima? Kwa hiyo neema zote hizi Mwenyezi Mungu ametupatia, ni sisi sasa tuanze kuyafanyia kazi. Na kisha tusisahau kwamba kuna mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo palipo na faraja, hapa ndipo palipo na furaha, hapa ndipo panapokuwa na wepesi. Yaani baada ya kupata mitihani wewe, baada ya kupata dhiki wewe, baada ya kupata shida wewe, tambua sasa hapa ndipo umeanza kushinda. Abdullah ibn Abbas, wakati huo Sayyidina Ibn Abbas alikuwa ni mdogo, alikuwa na miaka 9. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyuma yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshika Sayyidina Ibn Abbas kwa mapenzi makubwa, shika kwa bega, akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimati, ewe kijana, ewe kijana, yani mtoto mdogo. Ghulam katika lugha ya Kiarabu ni kijana ambaye yuko chini ya miaka 10, yani kuanzia 9 kushuka chini. Na muda huo Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu warḍahuma alikuwa na miaka 9. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshika Sayyidina Ibn Abbas katika bega lake akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimati, ewe kijana, mimi nakufundisha maneno, baadhi ya maneno. Maneno yenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhka, naye Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni mtu kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatekeleze. Pale alipokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala apakatazike, hapo ndipo utakuwa umhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yahifadhika, naye Mwenyezi Mungu malipo yako atakuhifadhi, atakuhifadhia mali yako, atakuhifadhia watoto wako, atakuhifadhi wewe mwenyewe, atakuhifadhi, yani kila kitu chako kitahifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu, ihfadhillaha tajidu tujahaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Yaani mtu atakapotekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akakatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa yuko mbele yake. Mbele, yaani mambo yako pale unapoelekea kiyama atakuhifadhi, utaenda sahlan sahla, utaenda kwa wepesi kwa Mwenyezi Mungu, utaenda kwamba umeridhiwa, utaenda kwamba ahwali zako ni nzuri. Kuhifadhi Mwenyezi Mungu basi, kuhifadhi Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi anasema, ihfadhillaha tajidu amamaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Wa'lam anna an-nasra ma'a sabr, Kisha tambua kwamba ushindi uko pamoja na subra, wa anna alfaraja ma'a alkarb, na hakika faraja iko pamoja na shida na kero na matatizo. Wa anna al-usra ma'a al-yusr, na tambua kwamba uzito uko pamoja na uwepesi. Kwa ndugu zangu, katika ahwali zote hizi kuna mtu hapa kumetajwa jina la mtu? Hakujatajwa jina la mtu hapa. Ni sisi tutambue kwamba sisi tuko katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ahwali ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote yanayotokea sisi ni mipango na akdari alizozipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu sisi hatujaumbwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukumaza, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakutupa, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuchukia. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, tambua kwamba hii ahwali ambayo wewe uko nayo sasa hivi, huko mbeleni, huko baadaye inakuwa ni bora zaidi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia mazuri hata kama si hapo ulimwenguni, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna siku moja ambayo watu watakusanyika kuanza kulipwa na wewe utalipwa katika jazaa ambayo kwamba hujafikiria kulipwa. Lakini yote anna nasra ma'a sabr, tambua kwamba ushindi uko pamoja na kusubiri. Tambua kwamba anna alfaraja ma'a alkarb, tambua kwamba kufarijika ni baada ya wewe kupata tabu. Wa anna al-usra ma'a al-yusr, na hakika shida iko pamoja na hakika uzito uko pamoja na wepesi. Mwenyezi Mungu malizia atuambia inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, tambua kwamba hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Wa inna ma'al usri yusra, na hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafsiri hii aya sema, hakika Mwenyezi Mungu ametupatia bishara njema, wa anna al-usra lan yaghliba yusrayn, hakika uzito mmoja tu hauwezi ukashinda yusri mbili, wepesi mbili. Yani hapo kwanza utapata wepesi hapo ulimwenguni, baada ya kupatwa na uzito utapata wepesi, lakini kuna uzito, kuna wepesi mwingine Mwenyezi Mungu atakufanyia siku ambapo kwamba siku hiyo watu wanafadhaika, watu wako katika shida, watu wako katika matatizo. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anakuonyesha shida yako, matatizo yako, uzito wako, Mwenyezi Mungu amekulipa haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukue bishara njema, ma wadana rabbuna wa ma qalana, hakika Mola wetu hajakutupa, hakika Mola wetu hajatuchukie. Na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujenge katika mioyo zetu kwamba ushindi na ufaulu upo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika ahwali hiyo tutafaidika, na katika ahwali hiyo tutakuwa daima abada fi ridha Allah, katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم واسعد الله اوقاتكم والى اللقاء.